Asanti. Ninakusalimia tena mtazamaji wa Gospel Voice TV na ninakukaribisha tena jioni ya leo katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Raphael Maina kutoka kanisa la Christian Foundation Fellowship Makutano ya Meru, na ninashukuru Bwana kwa ajili ya hii nafasi ambaye ameweza kutupatia tuweze kushiriki neno lake, nikiwa na imani ya kwamba neno la leo litakusaidia, litakufariji na litakupatia mwongozo katika maisha na litakuwa la faida katika maisha yako. Ningependa tuombe, alafu sasa tuingie kwa neno. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya hii nafasi umenipea. Natangaza nuru yako na ushindi. Uinuliwe na uhimidiwe Bwana, wewe ni nguvu katika maisha yetu. Naomba jioni ya leo unene nasi, tuokoe na utuwezeshe. Nuru yako ituangazie kwa utukufu wako, na ni kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini, amen. Kichwa cha ujumbe wetu jioni ya leo ni kuhusiana na moyo wa mwanadamu ama kulinda moyo. Ningependa nikuambie kichwa cha ujumbe wetu jioni ya leo ni kulinda moyo, kulinda moyo. Na niseme ya kwamba ni maandiko, ni Mungu alisema na mwanadamu akasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Ni neno linaeleweka ya kwamba Mungu alinena na mwanadamu akasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Hii neno liko katika kitabu cha Proverbs chapter 4 mstari wa 23. Maandiko inasema, above all else guard your heart for it is the wellspring of life. Kuliko vitu vyote ambavyo unalinda, inatakana ulinde moyo kuliko anything else. Na ukweli ni ya kwamba tukitembea tunavaa viatu ili tuweze kulinda miguu yetu. Wakati wa baridi, kando na kuvaa zile nguo za kawaida, tunavaa nguo ingine extra juu kwa sababu ya kulinda tusiingiwe na baridi. Na ni vizuri pia uelewe ya kwamba mwanadamu huandika watchman kwa sababu ya kulinda mali ambayo ako nayo kwa nyumba ya kwamba isiibiwe. Na in reality hizi vitu zote unaweza husisha watu wengine wakufanyie. Unaweza husisha watu wakuvalishe viatu ama wakununulie, unaweza husisha watu wakuvalishe nguo, unaweza husisha watu wakulindie nyumba ama kampuni, na lakini moyo wako ni wewe mwenyewe utahusika kuulinda. Na kwa nini Mungu anasema tulinde moyo kuliko vyote tulindavyo? Ametuelezea katika hiyo mstari ya Proverbs chapter 4 and verse 23, akasema kila kitu kinachohusika katika maisha haya kinahusika na moyo wako. Anything inayohusika na maisha haya, moyo wako huhusika. Na ni vizuri uelewe ya kwamba mwanadamu hulinda kitu ambacho ana feel kitafanya asikie ushungu ama ni cha dhamana kwake. Mwanadamu hulinda kitu kitamfanya asikie ushungu ama ni cha dhamana kwake. Ukiangalia nyumba kwako nyumbani, kuna vitu vya dhamana. Vitu hivyo haziwekwi ovyo ovyo, haziashwi kila mahali. Kitu ya dhamana hulindwa. Na vitu ambazo si za dhamana kama rag, unakuta hata ukifuga nyumba inaashwa hapo nje. Unaona kiatu ambayo imenunuliwa shilingi 50, shilingi 70, shilingi 100, dhamana yake si kubwa, inaashwa hapo nje. Lakini hauwezi kuta ati title deed ya shamba imewekwa nje. Hiyo huwekwa mahali na panafungwa, maana ni kitu ya dhamana. Hauwezi kuta logbook ya gari ati ya kwamba imehangiwa kama pisha kwa sitting room, hata ukiwa na magari 10.
Huwezi hang logbook ati unaenda unailaminate vizuri, unaihang kwa sitting room kama pisha, kila mtu anakuja anajua na hii ni logbook ya Iga. Haiwezekani kitu kama, maana logbook ni ya dhamana, ni moja ya zile vitu za dhamana, lakini vitu ambazo si za dhamana mwanadamu halindi. Lakini tumeambiwa ulinde moyo kuliko vyote ulindavyo. Mtu hulinda moyo kwa sababu gani? Moyo wa mwanadamu unaweza kuwa defiled. Usinajisike. Moyo ukinajisika hautakagi mambo mazuri, unataka kufanya ubaya. Kuna wakati unakutwa na hali unajihisi unataka kufanya kitu kibaya, ni wakati moyo umenajisika, hakuna kitu unataka kufanya kizuri. Na watu wengi ambao tunaishi na wao, they are in our neighborhood, they are in our family, mioyo yao imenajisika. Unakuta hata mtu ile vitu anapanga, anapanga uovu. Sasa huyo mtu anahitaji afundishwe, aondolewe hiyo najisi, aondolewe hiyo kunajisika, aanze kuchukulia vitu positive. Mtu moyo ukinajisika anatakaga vitu vibaya. Nimekutana na mtu moyo umenajisika, akaniambia mimi kuna wakati nafikiwa na jihisi nataka kusikia ushungu. Akanionyesha mikono huku, akaniambia angalia hii mkono yangu si ajali, kuna wakati nasikia kujikatakata. Anajikatakata kwa mwili kwa sababu moyo umekuwa defiled. Unasikia unataka kufanya kitu kibaya tu, ni mtu moyo umenajisika. Unalinda moyo wako usije ukanajisika. Number 2, unalinda moyo wako usije ukawa corrupt. Moyo wa mwanadamu usipolindwa utakuwa corrupted. Corrupted ni kusema ya kwamba unapotaka kufanya kitu ni kitu ambacho kiko na faida kwako peke yake. Kama hakina faida, hata kama ni kizuri, kama hakina faida kwako, hata kama ni kizuri, utakizuia kifanyike. Na kama kitafanyika, lazima kikuwe na faida kwako. Sasa huyo ni mtu moyo wake umefika level ya corruption. Mtu moyo ukiwa corrupted, kitu chochote anafanya ni lazima kiwe na faida kwake, na kama hakina faida, then hana mzigo wa kukifanya. Unakuta kama nitakusaidia, niambie baada ya kukusaidia faida yangu ni gani kwa hiyo msaada nakupea. Unakuta mtu ya sasa ni vulnerable, hana msaada. Hapa ndipo unakuta dada anajiuza, sababu sasa hana kitu kingine ya kuregesha faida. Unakuta ya kwamba hana njia ingine. Sasa mwenye kuregeshewa hiyo faida ndio asaidiane, moyo wake ni corrupt. Mtu hulinda moyo wake, moyo usifanyike corrupt. Number 3, mtu hulinda moyo usiingie enmity. Usikuwe mtu wa kushukia watu bure. Unakuta ya kwamba kuna watu moyo umenajisika kiwango cha kwamba hakuna kitu kizuri anaweza fanya kwa watu. Yaani moyo wake umeamua kushukia watu tu. Hakuna mtu anakuwa mzuri, anashukia ndugu zake, anashukia mamake, anashukia babake, anashukia anko zake, anasema kwetu sitawahi rudi huko, nilihama, nilisema niwaashie. Unasikia tu ni moyo huyo haukulindwa, ukaingia uadui. Ako na uadui mwingi na watu, ana kila mahali akikaa anakwaruzana na watu, anakosana na watu, moyo wake uliharibika. Mtu hulinda moyo usiingie enmity, ya kwamba ukuwe mtu wa kupenda watu, na uelewe ya kwamba watu hauwapendi kwa sababu ni wazuri. Watu unawapenda maana ni agano ama ni jukumu ya kila mtu, na ni sheria katika maandiko, upende watu. Upende watu. Mungu alisema hivyo, tupende watu. Na kwa hivyo usipolinda moyo wako, jambo moja litapatikana katika maisha ni ya kwamba utakuwa mtu wa shuki, utakuwa mtu anashukia, utakuwa mtu ambaye hapendi watu. Na ningependa ujipime na hizo vitu naongea, maana hizi vitu ndizo zinazuia maisha ya watu ikae vizuri. Maana kama uko na maadui wengi, inabidi sasa hata neighborhood unaweka ukuta ya mawe, unaweka sengenge juu, na si mwizi unawekea, ni kwa sababu hata gari ukitembea barabarani huwezi salimia mtu, unapandisha vioo, moyo yani ushaingia enmity. Na mtu asipolinda moyo wake, shetani humwekea shuki, ashukiane na watu. Na jambo lingine linasababisha mtu alinde moyo ni usikuwe wicked. Moyo ukikosa kulindwa, mwanadamu anakuwa wicked. Wicked ni kusema ya kwamba unafanya vitu ziko abnormality bad, yani vitu ambazo si vizuri. Unakuta zile vitu na the craving of your heart, the craving of your heart, they are abnormal things. Kwa mfano, Ili mtu aingie katika misingi ya kuwa homosexual, hiyo craving ni moyo umenajisika. Craving ya kuwa homosexual, hiyo craving ya mtu kutaka kuwa lesbian, hiyo craving ni craving ya wicked, ni mtu moyo wake umenajisika. Unakuta ya kwamba zile vitu moyo wako unatamani ni abnormal things. Usipolinda moyo wako unapandwa hizo vitu. That is why it is quite good mtu aelewe ya kwamba kwa nini tunaambiwa tulinde moyo. Kwa nini tunaambiwa tulinde moyo, na unalinda moyo ndipo shetani asiweze kupanda hizo vitu. Na ningependa nikuelezea ya kwamba usije ukajiamini moyo wako sana. Usipolinda moyo wako utajiamini, utasema mimi najua ya kwamba moyo wangu hauwezi nidanganya, nilikuwa nafikiria hivyo. But let me tell you, it is written in the book of Jeremiah chapter 17, na nitakusomea kuanzia mstari wa 9, mstari wa 9. Maandiko inasema ya kwamba the heart is deceitful above all things and beyond cure. Usije ukasema moyo wako haukudanganyi. Mwenye kutuumba sisi ni Mungu, na Biblia imeandikwa kupitia roho wa huyo Mungu, na Mungu amesema Jeremiah chapter 17 and verse 9 ya kwamba katika zile vitu zidanganyapo zaidi hapa duniani, moyo wa mwanadamu ndio mdanganyifu kuliko vitu zote. Kwa hivyo ukisema ati moyo wangu si mdanganyifu, moyo wangu mimi nauamini, moyo wangu hauwezi ni, moyo wako utakudanganya. Mungu mwenye kuumba mwanadamu anasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Na kwa hivyo unalinda moyo wako, kwa sababu usipoulinda utaingia hali ya deceit, utaingia hali ya kudanganyika. Kudanganyika ni kufika level ya kwamba hakuna mtu anaweza kukushauri. Unafuata ile njia ambayo unafikiria ni ya sawa, unafuata ile njia ambayo unaona this is the right way, unafuata ile njia ambayo unajua hii ndio njia sawa. Kwa hivyo usipolinda moyo wako, ukweli ni ya kwamba you'll become deceitful. Biblia inasema who can understand it? Moyo wa mwanadamu haueleweki. Na mstari unaofuata, mstari wa 10 unasema hivi, I the Lord searches the heart and examine the mind to reward a man according to his conduct, according to what his deed deserves. Kwa hivyo kulingana na mstari wa 10, Jeremiah 17 verse 10, moyo wa mwanadamu ndio huwa unatengeneza tabia. Tabia ambayo ulio nayo ni zile vitu umeruhusu moyo wako utengeneze. Na hiyo mstari imesema ya kwamba moyo wa mwanadamu Mungu huulipa kulingana na tabia yake na matendo yake. Tabia na matendo zinatengenezewa kwa moyo. Na kwa hivyo unapoelewa hivyo, utachukua jukumu la kuhakikisha moyo wako hautakupeleka njia ambayo haifai. Utachukua jukumu ya kuhakikisha moyo wako utaelekea katika ile njia ambayo inafaa. Na ni vizuri mtu ambaye analinda moyo uweze kutafuta rafiki, mtu ambaye utaamini, umwambie rafiki yangu, ningependa uniambie na mimi moyo wangu unakaaga namna gani. Atakwambia tu ukweli. If he is a true and genuine friend, atakwambia na moyo wako kuna shida unakuaga nayo na unakuwa na hii shida. Maana kama Mungu hulipa mwanadamu kulingana na tabia, ni kusema ya kwamba Mungu akielewa moyo wa mwanadamu anaweza ruhusu huyo mwanadamu amkaribie, ama anaelewa huyu mwanadamu nitampatia hiki na hiki kwa sababu ya mapigo ya moyo wake. Na kwa hivyo nimesema mtu asije akasema ati moyo wangu ukitamani lazima niupatie hiyo. Ukifuata moyo wako utapotea njia. Na tunapotizama maandiko, ukiangalia Biblia, watu wengi wanakataa wokovu kwa sababu ya moyo wao, kwa sababu wanaona moyo unafinyilika, na anaamini moyo wake, anasema moyo wangu lazima niupatie ile kitu unataka. Maisha haya ni madogo, maisha ni madogo, na kwa hivyo unapea moyo wako kitu ambacho hakifai. Unapotizama Biblia inasema ya kwamba watu wasilewe, Mungu anashukia mwanadamu alewe, ili hali mtu anasema mimi nitaokoka nikiasha pombe, na kwa hivyo haashi haraka, Anasema nitaasha miaka fulani, kwa hiyo wakati ndio nitaokoka. Na kwa hivyo ni moyo wake umemdanganya, kwa sababu anajuaje ataishi hadi wakati huo? Moyo wa mwanadamu umemdanganya ya kwamba atakaa miaka mingi. Na nikuelezea ya kwamba kuna tajiri mmoja alikuwa anaongea hivyo, akasema ya kwamba sasa mashamba yake imezaa, sasa itapanuka, ataweza kuzalisha. Usiku huo Mungu akamwambia, nahitaji moyo wako leo, I need your life today. Na ni kwa sababu ya mapigo wa moyo ambaye aliongea vitu ambazo hazilingani na ufalme. Na kwa hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha ambaye amelinda moyo wake. Sasa basi, unalinda moyo kutokana na nini? Nimekuelezea moyo usipolindwa unakuwa defiled, unakuwa corrupted, unakuwa na enmity na unakuwa wicked na unakuwa na kitu ingine ambazo sasa nataka kuelezea hivi kwamba unalinda moyo usiingie kiburi. Moyo wa mwanadamu usipolindwa, kitu moja kinapatikana katika maisha ni kiburi. Unakuta kamutu ni kadogo kwa miaka, lakini hakakulinda moyo kakiwa kadogo, hakakufundishwa na wazazi kulinda moyo wake, na kwa hivyo ni kadogo kanaangalia watu, kanawatema mate kwa sababu ya kiburi. Na ni vizuri uelewe hivi. Imeandikwa Proverbs 16 and verse 5. Nitakusomea kitabu cha Proverbs 16 mstari wa 5. Maandiko inasema maneno haya. Proverbs 16 and verse 5. Maandiko inasema hivi kuhusiana na kiburi. Inasema, the Lord detests all the proud of heart. Ushike hivyo. Mungu anashukia na hapendezwi na watu wako na kiburi cha moyo. Ushaisikia mtu akisema ati mimi ni maskini jeuri? Hiyo ni kiburi cha moyo. Anajua yeye ni maskini, hata hana kitu cha kusababisha alinge, lakini moyo wake unamwambia lazima ulinge hata kama hauna kitu. Sasa hiyo ni kiburi cha moyo. Na kiburi cha moyo Biblia inasema na Mungu anashukia, hapendezwi na huyo mtu mwenye kiburi. They will not go unpunished. Ati watu hao Mungu huwaelekeza katika njia ambayo wataumia. Sasa ningependa ujichunguze. Je, ile hali ninapitia siku ya leo katika maisha, huenda ni kiburi niko nayo cha moyo ambaye Bwana akaniongoza nikaingia katika njia, ndiyo kiburi changu kinyenyekeshwe. Na nikwambie, njia ya Mungu ya kudili na kiburi ni njia mbili. The only way God deals with pride ni two ways. Na ni vizuri tuelewane. Number one, uelewe uko na kiburi, unyenyekee. Uelewe ya kwamba na mimi ninakuaga na kiburi na sasa nimeamua nitanyenyekea. Hiyo ndiyo njia ya kwanza ya kudili na kiburi. Njia ya pili ni Mungu akunyenyekeshe. Njia ya pili ya Mungu kudili na kiburi ni Mungu akunyenyekeshe. Na mimi ningekushauri jioni ya leo, afadhali utumie njia ya kwanza, uamue kunyenyekea. Maana njia ya pili ya kunyenyekeshwa na Mungu, it's a painful process. Ninakumbuka siku moja jamaa fulani alinunua gari. Gari ilikuwa mpya, hata ilikuwa imetoa showroom hiyo wiki. Tulikuwa sehemu ya Mombasa na kuna mahali tulikuwa tunaenda harusi. Na unaelewa kule Mombasa hakunaga matope. Kule mshanga ya kule ni sand soil. Ni mshanga ambao haishiki matope, hata viatu ukivaa na kumenyesha haiwezi shika matope maana hakuna matope. Mshanga ya kule ni sand soil. Na in reality yule mchungaji alikuwa anaenda kushikanisha harusi. Tulikuwa tuende na hiyo gari ya huyo rafiki ambaye mchungaji anaenda kushikanisha harusi, na kulikuwa kumeanza kunyeshanyesha. Sasa mchungaji akasahau faili kwa ofisi ya certificate za harusi kwa ofisi, akakimbia akachukua. Kuja jamaa vile amekuja, mchungaji amenyeshewa kidogo, akamwambia tafadhali fulani, huwezi ingia kwa gari yangu na hizo viatu. Na anaambia pasta wake, akamuuliza uko na viatu vingine? Pasta akasema hana viatu. Akamwambia basi kama nitaenda na wewe, hizo viatu lazima utoe, haziwezi enda na gari. Na kwa sababu nayo buti ilikuwa imewekwa vitu mingine, mazawadi za harusi ilikuwa imejaa. Pastor alisema hakuna shida, akatoa viatu, kioo ikashukishwa, akaingia ndani. Alienda ameshikilia viatu hivi nje ya dirisha, na ni kwa sababu gari ya dugu isije ikapata matope, na hakuna matope Mombasa, ni mshaga ya sand soil, ni kama hii mshaga ya kujenga nyumba hii haiwezi shika viatu kama matope, ni mshaga ya aina hiyo. Lakini hii ni kiburi, maana itakuwaje uambie mtu ashikilie viatu nje ya dirisha? Ni kiburi ya hali nyingine.
Njia ya kiburi Mungu kudili nayo ni kunyenyekeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona msichana ambaye anajiamini ya kwamba yeye ni mrembo, yani amejidhamini kabisa, yani urembo unamletea kiburi karibu. Alishindwa kulinda moyo wake, maana alijiangalia kwa kioo na kila kitu ikamwambia yeye ni mrembo na kwa hivyo yeye ako sawa. Mwishowe unakuta ya kwamba katika misingi ya ndoa anashindwa kuweka ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu urembo yake inamletea kiburi. Yaani urembo iliingia mpaka kwa moyo, ilitoka kwa sura mpaka moyo ukabeba urembo. Ulipobeba urembo akafika level ya kwamba hawezi kaa kwa doa. Maana mtu wa kiburi doa ni gumu sana kuweka doa. Na kwa hivyo ni vizuri ujipime, na ni vizuri nikwambie maneno haya. Shida ya shetani na Mungu, shida ya Mungu na shetani kulingana na kitabu cha Ezekieli ni urembo ilimsumbua. Alipoona yeye katika makerubi ameumbwa akawa mrembo kuliko malaika wengine, maana alikuwa anakaa kama nyota ya asubuhi. Alikuwa ameumbwa amerebeka zaidi kuliko ya wale malaika wengine wa hiyo klasi yake ya makerubi. Hiyo ikamuingiza kiburi kwa moyo. Akasema atainua kiti chake akiweke juu ya kiti cha Mungu. Na kutoka hapo wakakosana na Mungu. Ninaongea hivyo ndivyo uweze kujielewa ya kwamba am I proud, uweze kujua ya kwamba kama niko na kiburi, moyo wangu sikuulinda mpaka ya kwamba nikaigiwa na kiburi. Kiburi ndio inakwambiaga wewe ni wa class. Class ni kusema ya kwamba kuna watu hauwezi salimia. Kuna mtu tulikuwa naye mahali na ni mtu mkubwa tu, mtu rafiki yake mwingine rafiki yetu akaja katika hiyo mahali tulikuwa, na alipokuja akatupata hapo tunaongea, akaanza kutusalimia. Akasalimia wa kwanza, akasalimia wa pili, wa tatu na ameweka mkono hivi, akakataa kumpatia, akamruka akampea wa nne. Huyu wa tatu akamshika mabega kidogo, akamwambia nimekusalimika, na mkono imewekwa hivi. Ni kiburi, unakataa kusalimia mtu. Kiburi nakwambiaga wewe ni wa class. Kuna mtu hamfai kutembea na yeye, kuna mtu hamfai kukaa pamoja na yeye, kuna mtu hamfai kushughulika na yeye, kuna mtu haufai kutembelea. Biblia inasema Mungu aliweka wanadamu wote iko. Ni kweli kuna class, lakini in reality shukisha moyo wako utoshee kwa watu. Njia ya mbinguni ni nyembamba, mtu mwa kiburi, kiburi hufurisha mwanadamu, unakuwa mkubwa kuliko the normal size. Mtu yeyote ambaye atakuwa na watu wengi, marafiki wengi, mtu yeyote ambaye atatoshea katika njia ya mbinguni, moyo wake lazima ulinde ya kwamba usiingie kiburi. Na ni vizuri nikwambie hata vita ya Yesu na Mafarisayo ilikuwa ya kiburi. Yesu akiongea in the Matthew 23, ukisoma zile woes, aliwaambia woes mara saba, nyingi zake ni kiburi alikuwa anashughulikia. Akasema mnapenda kuvaa nguo ndefu na mkifika mko kwenye sherehe muwekwe kwa viti za mbele na mkisalimiwa kwa town muitwe rabi. Sasa hiyo maneno yote alisema, akaambia Mfarisayo, your problem with me is pride. Your problem with heavens is pride. Na mbingu inashukia mtu mwenye kiburi. Ni vizuri ujielewe na ujichunguze. Na nimesema, nilianzia na kusema ulinde moyo wako. Usipolinda moyo utawekwa kiburi. Usipolinda moyo, na kama shetani aliingiwa na kiburi na alikuwa mbinguni anakaa na Mungu, kama tunajua vile alifanyiwa, maana alishukishwa chini na akawekwa judgment. Hivyo ndivyo, hiyo ndio inafaa kukuambia kwamba lazima ujue jinsi ya kuangalia kiburi. Proverbs 16 verse 5, hiyo mstari tumesema, ningependa nikwambie imemalizia na kusema they will not go unpunished. Mtu yeyote mwenye kiburi lazima katika njia moja ama njia ingine lazima afike level ashushwe, maana njia ya kudili na kiburi ni Mungu kushukisha. Na jambo lingine ningependa nikwambie kwamba ni makosa makubwa sana mtu kukanyaga kama peacock. Kuna nguo unavaa unaigiwa na pride, nguo tu, unaelewa peacock vile imeumbwa, peacock yenyewe ile ndege inaitwa peacock, inainuaga mkia yake hivi juu ionyeshe ndege wengine hatutoshani my friend. Na ni mkia tu, haina kitu ingine. Kama ni kukula wanakula mahindi wote, kama ni kukunywa wanakunywa maji wote, Lakini ikiinua mkia inawaambia hatutoshani, my friends. Inaambia ndege wengine. Kuna kaguo ukivaa unasikia kwamba pride imekuingia kwa akili. Tafadhali ukijikuta hivyo, toa hiyo nguo. Nenda utoe, ama uipake matope, ama upake maadhina ya madizi. Ndio ikuondolee kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea hivyo ndivyo kushika. Ulinde moyo wako usiingiwe na kiburi. Jambo lingine ningependa kukuambia ni ya kwamba ulinde moyo usikuwe corrupt. Moyo wa mwanadamu unaingiwa na corruption. Ezekiel 28 and verse 17 inaongea kuhusu shetani. Moyo unakuwa corrupt. Corrupt, kuna kitu Mungu anasema na nitakusomea hiyo mstari, Proverbs 17 and verse 20. Proverbs 17 and verse 20. Proverbs chapter 17 and verse 20. Mungu anaongea kuhusu corruption ya moyo na anasema maneno haya. Anasema, a man of perverse heart does not prosper. A man of corrupt heart. A man of froward heart. KJV Bible inamuita hivyo. New Living Translation inasema a man of crooked heart does not prosper. New King James inasema a man who has a deceitful heart finds no good. Amplified Bible inasema a wayward and crooked minded heart finds nothing good. Ningependa nikwambie kwamba hii yote inakuambia moyo ukishanajisika kitu kimoja, moyo ukiingia corruption. Na tulisema corruption ni gani? Corruption ni ile mtu anataka kutajirika haraka. Unalinda moyo wako usikue corrupt. Unalinda moyo wako. Corruption ni ile unaiba mahali hakustahili. Nimeona mtu ameibia kampuni ya babake na ni the only son, the only son of a father. Akaiba kampuni ya babake, baba alimweka ndiye manager mpaka kampuni kaaguka. Mtu anaibia babake bila kuelewa ya kwamba kwani hiyo kampuni baba akiondoka na hana mtoto mwingine ni wewe, ataashia nani? Lakini kwa sababu moyo umenajisika, starehe za hapa duniani zinafanya moyo ukuwe corrupted. Starehe za hapa duniani zina corrupt moyo. Unakuta ya kwamba zile vitu unafanya mara mingi ni za ukora. Kila kitu unafanya ni ili upate faida. Yaani alifinyilia kampuni ya babake mpaka ikafunga. Mwishowe yeye ndiye anateseka. Nini ilifanyika? Ni kwa sababu moyo wake ulikuwa corrupt. Akaambia wafanyikazi waibe pamoja na yeye, wamwekee pesa, na ni kampuni ya babake. Na ilhali ndivyo unakuta ya kwamba unakuta mama ameoleka na mzee. Mzee ako na mali, ako na pesa, lakini moyo wa mama ni corrupt. Anaibia mzee wake pesa, anapatia sister yake. Mama amezaliwa, maybe mke amezaliwa ako na sister wawili watatu. Anaiba pesa ya bwanake mpaka familia wanaanza kustruggle. Na pesa anasukuma kwao nyumbani, anapatia sister zake, anapatia watu wake. Huyo moyo ni corrupt. Usipojishunga, hiyo njia umeshika ya kwamba itakupeleka mahali ambapo hakufai. Moyo ukiwa corrupt, mtu anaingia betting. Akili yako inakwambia ya kwamba sasa nikiwekelea hizi shilingi zangu 50, mimi within a day nitaamuka nikiwa a millionaire. Hiyo sio system ya Mungu. Mungu hajapanga watu watajirike na hiyo njia. Hiyo ni system ya kidunia na si mzuri. Na kwa hivyo moyo wako ukikuwa corrupt, the thing that will happen ni ya kwamba utanajisika mpaka ujikute ya kwamba umeingia kwa misingi ya kufanya betting. Na nimekuambia shetani moyo wake jambo lililoingia ni corruption. Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya ile kuinuliwa, alikuwa ameinuliwa sana na Mungu, akajiona ya kwamba sasa yeye na Mungu hakuna tofauti kubwa. Akasahau ya kwamba yeye ni kubwa aliumbwa. Yeye ni kubwa aliumbwa, naye Mungu hajaumbwa. Kwa hivyo hawajatoshana, lakini moyo ukaingia corruption, na ulipoingia corruption ukakuta ya kwamba maisha yake haikuendelea tena katika ile ukuu alikuwa amewekwa. Corruption ni baya wakati moyo wa mwanadamu umeingia. Moyo ukiingia corruption, hata uinuliwe kwenye cheo gani, hakuna kitu kizuri utafanya unless ile kitu ambacho kitakupatia faida. Kikikosa faida, then you cannot do it. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona muda wangu ni kama umefika mwisho. Nataka nikuombee na niko na imani ya kwamba utalinda moyo wako. Nikifanya summary nitakwambia vitu hizi. Nimekwambia ulinde moyo, Usiingie corruption, na nikasema ulinde moyo usiingie pride, na nikasema mwanadamu hulinda zile vitu ambazo zina dhamana kwake, ambazo ziko na faida. Kitu hakina faida kwako, mwanadamu halindi. Ningependa uelewe ni maandiko imesema Proverbs chapter 4 and verse 23, ulinde moyo wako kuliko kitu kingine chochote duniani unaweza linda. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya hiyo nafasi umenipea na watu ambao umesema tunene na wao. Niko na imani umenituma kwa mtu na amesikia neno lako na litakuwa la faida maishani mwake. Pokea sifa, tawala na tamalaki. Natangaza nuru yako na ushindi wako, nikijua ya kwamba Bwana utamwezesha kulinda moyo. Na ikiwa moyo wa mwanadamu umekuwa corrupt, umekuwa defiled, umeingia enmity ama amekuwa wicked, ninaomba ya kwamba atakaponyenyekea, atakapotafuta msaada, Bwana apate msaada kwako, maana neno lako liko na uwezo wa kusafisha mioyo ya watu na ifanane na makusudio yako. Pokea sifa, tawala na utamalaki. Ninaombea huyu ambaye amenisikiliza ya kwamba atapata baraka kwa ajili ya kusikia neno lako kama vile maandiko inavyosema. Uinuliwe na uhimidiwe kwa kuwa mwema na mwaminifu. Kwa Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Asanti, ninaitwa Pastor Raphael, Christian Foundation Fellowship, makutano ya Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa namba 0725 947795, 0725 947795. May God bless you. May God be with you. Bye bye. Kwa heri.